اللهم ارحمنا بالقرآن واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة.
Hasara ndani yake. Je, sheria inasemaje? Tufanye ili lenye maslahi tuache tudhurike, au tuzuie lile lenye madhara tuache lenye maslahi? Ndiyo maana ibara hii kwamba darul mafasid muqaddamu ala jalbi masalih, yaani jambo kuzuia majanga au kuzuia matatizo, kuzuia jambo lenye misukosuko inapewa kipaumbele kuliko kufanya jambo ambalo lenye kuleta maslahi ya kijamii. Kwa mfano, kama Mtume sallallahu alayhi wasallam katika sulhul Hudaybiyah, yani ile sulhu ambayo ilikuwa baina ya mapatano Waislamu na Makuraishi ambao walikuwa sio wa Kiislamu, kulikuwa kuna masharti waliowekeana baina ya Mtume na wale Makuraishi, masharti ambayo yalikuwa 10 na yalikuwa yote yanawabana Waislamu. Ukumbuke katika mwaka ule Mtume sallallahu alaihi wasallam alishawaamrisha masahaba wake waende Maka wakafanya umra, lakini wale makafiri wakawazuia Mtume, wakazuiliwa Mtume na wafuasi wake. Kwa hiyo kinachofuata, kwa maana pale ilitakiwa watu wapigane vita, Mtume atumie nguvu apigane vita au aache atekeleze matakwa yale ambao sio Waislamu. Kwa hiyo pale wamewekeana masharti. Miongoni mwa masharti, mwandishi wa mkataba wa masharti alikuwa Ali bin Abi Talib, akaanza kuandika ni Muhammad Rasulillah. Makuraishi wakaja wakamwambia, futa hii Rasulullah, neno Rasulullah, mtume wa Mwenyezi Mungu, futa. Sisi tungekuwa tunaamini kama wewe Rasulullah, basi tusingekuja kuandikishana katika mikataba hii. Ikabidi pale Ali akawa na sita sita, iweje nifute? Ina maana nikifuta tayari na mimi niko pamoja nao kwamba huyu Muhammad sio mtume wa Mwenyezi Mungu. Mtume akamwambia hapana, futa, wasikilize kama wanavyotaka wao. Miongoni mwa mikataba walioandikishiana, wakasema mkataba wa kwanza, tuache vita miaka 10, tusipigane vita kwa muda 10 sanawati, miaka 10. Muislamu asimpige kafiri na kafiri asimpige Muislamu, na wao wasiingiliane katika ibada. Akasema miongoni mwa masharti mengine kwamba yeyote anaweza kuabudu kwa mujibu wa dini yake ruksa, mwenye kuabudu Lata na Uzza ruksa, asizuiliwe na wala asibughudhiwe. Na wewe Muhammad unamwabudu Mungu wako Allah ruksa, asibughudhiwe na wala asichukizwe. Vile vile katika yale masharti ambayo kidogo ndio yalikuwa magumu, akaambia Mtume, marufuku wewe na watu wako kuingia katika mwaka huu kuja kuhija, yaani kuja kufanya umra mpaka mwaka ujao. Masahaba tayari washajiandaa katika kwenda kufanya umra, wamechukua maandalizi mbalimbali. Leo wanakuja wasio Waislamu, anasema marufuku mwaka huu kufanya umra. Sharti ambalo lilikuwa gumu, ambalo kidogo lina ukakasi. Akasema wale Makuraishi, ama yule ambaye aliyetoka katika dini yetu akaingia katika dini yako, kwa maana akasilimu kwa kufuata wewe Muhammad, basi uhakikishe kwamba huko mfukuze arudi huko huko alikotoka katika dini yetu. Ama yule ambaye atakayetoka katika dini yako akaingia katika dini yetu akikafiri, mwachie marufuku kumzuia kumrejesha alikotoka. Ikabidi Muhammad sallallahu alaihi wasallam akakubali masharti yale yote. Kila sharti linalowekewa pale anamwambia Ali bin Abi Talib, andika hayo masharti. Masahaba lile swala likawa kwa kweli limewauma katika nafsi yao, hasa Umar ibn al-Khattab akawa anamuuliza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ewe Muhammad, kwa nini unakubali masharti ya kipumbavu? Je, hii ndio Mungu amekuamrisha kwamba kubali masharti kama haya, tuache tusiingie uwanjani tukapambane? Lakini sasa katika kupambana kuna moja ya mawili. Wakienda kufanya umra kuna maslahi wanayopata, kwa maana watapata thawabu kibao za kwenda kufanya umra na watapata kuokoka duniani kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na wakiacha kufanya umra kuna hasara wanaipata. Na vile vile wakisema kwamba wasifanye umra, kwa maana wakang'ang'ania waende wakapigane, Kuna watu watapoteza nafsi zao, vita si lele mama. Kuna watu watapoteza nafsi zao, kuna watu watakufa, wataacha wake zao wajane, wataacha watoto mayatima. Kwa hiyo ndio maana ikaida inasema darul mafasidi muqaddamu ala jalbi masalih, jambo lenye madhara. Kama kuna mambo mawili ukifanya hivi kuna maslahi na ukiacha kuna madhara. Kwa hiyo sheria inakwambia zuia lile ambalo lenye madhara, ufanye lile ambalo, yani acha lile ambalo lenye maslahi, tekeleza lile ambalo lenye madhara. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akwenda kufanya umra kwake yeye kulikuwa kuna maslahi, lakini hatimaye akaacha kwenda kufanya umra, akaacha jambo ambalo kufanya lile ambalo lenye madhara. Kama angesema ingie kwenye vita, watu wangepoteza nafsi zao, watu wangeacha wake zao wajane, wangeacha watoto mayatima. Kwa hiyo Mtume alichokitazama ikawa, ndio maana darul mafasid muqaddamu ala jalbi masalih, jambo ambalo yani kama kuna mambo mawili yamefanya hili, ukifanya kuna maslahi na hili lina madhara. Kwa hiyo sheria inataka ujizuie kufanya lile ambalo lenye madhara, lifanyie kazi lile lenye madhara, hata lile ambalo halina maslahi. Mfano mwingine vile vile katika hilo, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema yasalunaka anil khamr, wanakuuliza e Muhammad kuhusiana na pombe. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaambia waambie Muhammad, fiha manafiu linnas, katika biashara ya pombe kuna maslahi kwa watu, lakini vile vile kuna madhambi, na akasema wa ithmuhuma akbaru min naf'ihima, lakini madhambi ya katika kunywa pombe au biashara ya pombe ni makubwa kuliko yale maslahi yake. Ni kweli. Sasa katika aya hii kuna vitu viwili vimefanana. Jambo la kwanza anasema katika biashara ya pombe kuna maslahi ndani yake na vile vile kuna madhambi. Je, sheria inasemaje? Sheria inakutaka kwamba ufanye lile ambalo, ujitahidi kuepukana lile ambalo lenye madhara kuliko lile ambalo lina maslahi ndani yake. Kwa hiyo ndio maana kaida inasema kwamba nasema darul mafasidi muqaddamu ala jalbi masalih, yani kuzuia jambo ambalo lenye madhara linapewa kipaumbele au linatangulizwa kuliko lile jambo ambalo ndani yake lina maslahi katika maisha ya wanadamu. Kwa mfano, hii ni kanuni ambazo hata za hapa kiduniani. Leo serikali inaweza kukataza usifanye jambo fulani, labda mkawa nyinyi nataka muandamane katika kutetea haki zenu, lakini serikali ikasema marufuku kuandamana, atakayeingia barabarani atakiona. Sasa je, katika kuandamana kuna maslahi, na maana mnatetea haki zenu, na msipoandamana, yaani mkiandamana kuna maslahi, lakini mkiacha kuandamana kuna madhara, kwa maana mnakandamizwa. Je, sheria inakwambiaje? Darul mafasidi muqaddamu ala jalbi masalih, yaani acha kuandamana japokuwa kuna maslahi mnatetea haki yenu, kwa sababu katika kuandamana ina maana kuna vitu vitatokea. Ukikiuka amri ya serikali utachapa mabomu, matokeo yake waweza wakauliwa watu, kuna watu watavunjwa miguu, kuna watu watawekwa ndani mali ya watoke. Sasa je, sheria inakutakaje? Anakwambia acha kutekeleza jambo ambalo lenye madhara, lifanyie kazi lile ambalo lisiokuwa na madhara, lenye maslahi, achana nalo. Na hii ni mashuhuda ninyi katika hiyo. Leo kuna watu wangapi leo wamekatika miguu? Kuna watu wangapi wamekuwa na vilema mpaka leo? Kuna watu wangapi wamewacha watoto mayatima kwa sababu ya mambo kama haya? Serikali ikipinga jambo fulani, wewe umelifanya kwa nguvu, hatimaye unakuja kupata madhara ndani yake. Watukufu wa Kiislamu, hotuba yetu ya leo inasema darul mafasidi muqaddamu ala jalbi masalih, jambo ambalo yani kuzuia majanga au kuzuia jambo ambalo lenye madhara katika maisha ya mwanadamu linapewa kipaumbele au linatangulizwa kuliko lile ambalo lina maslahi kwa watu. Tunaomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie sisi twende kufanya kazi ambayo tuliyasikia. Wallahu tabaraka wa ta'ala yaqul wa biqawlihi yahtadi al-muhtadun fa idha quri'a al-Qur'anu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Wa qala 'azza min qa'ilin 'alim fa idha qara'ta al-Qur'ana fasta'idh billahi minash shaytanir rajim. A'udhu billahi minash shaytanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wal 'asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus salihat wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani Aqulu qawli hadha fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi alladhi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastahdihi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlilhu fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Watukufu wa Kiislamu, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema bwana wetu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nachukua fursa hii kwa mara ya pili katika kukuhusieni nyinyi pamoja na kuhusia nafsi yangu kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ama kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala ni kuyatekeleza maamrisho yake na kujiepusha na makatazo yake. Watukufu wa Kiislamu, hutuba yetu ya pili itakuwa mwendelezo wa hutuba ya kwanza. Kama kichwa cha habari kifuatacho, nasema darkul mafasidi muqaddamu ala jalbi masalih, jambo la kuzuia madhara linapewa kipaumbele kuliko jambo ambalo lenye maslahi katika maisha ya mwanadamu. Kama kuna mambo mawili yamefanana, upande mmoja lina maslahi na upande mmoja lina madhara, sheria inakutaka uzuie madhara kuliko kutanguliza lile ambalo lina maslahi katika maisha yako. Katika hilo, kama nilivyotolea mfano wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika Sulhul Hudaybiyah, Mtume kuna masharti waliwekeana na Makuraishi, masharti ambayo waache vita miaka 10, wasende kufanya umra katika mwaka ule mpaka waje mwakani. Na kumbuka wakati huo masahaba na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam walishajiandaa kuja kufanya umra, na wakaambiwa vile vile, hiyo mwakani mtakapokuja marufuku kubeba silaha za kivita, yaani muje mubebe vitu vyenye kama vile labda kiwembe, sindano, sio uje na jambia au na panga au na shoti gani, marufuku. Kiasi ambacho wakiamua kuliamsha basi nyinyi mnapigwa kama kuku. Mtume yote akakubali. Akaambiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ama yule mtu ambaye atakayetoka katika Makuraishi ameingia katika dini yako Muhammad, basi marufuku kubaki huko, tunataka umrejeshe huko kwa alikotoka. Ama yule ambaye akitoka katika dini yako akaja katika dini yetu sisi Makuraishi, marufuku kumkataza, mwache abaki huko na sisi atumrejeshe. Lakini Mtume yale yote alikubali. Kwa sababu gani? Kuna kitu alikuwa anakitazama. Kama angekataa yale masharti, japokuwa masharti ambayo yalikuwa ni magumu, masharti ya ukandamizaji, masharti ya unyanyasaji, masharti ambayo ya dhulma yanapendelea upande mmoja, lakini angekataa, kitu gani kingetokea? Maana yake watu wangepigana. Katika kupigana damu za watu zingemwagika. Kwa hiyo Mtume ndio alichochunga hicho, japokuwa kwenda kufanya umra kuna maslahi, lakini akaona hapana, ile la maslahi kwanza tuweke pembeni, tuzuie jambo ambalo litakuwa na madhira katika maisha ya wanadamu. Na vile vile katika mfano huo tuangalie katika kisa cha Balqis. Kuna mama mmoja alikuwa Saba, yuko Yemen, ambaye alipambana na kipindi cha Nabii Suleiman alayhi salatu wassalam. Nabii Suleiman, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimpa ufalme, mfalme ambaye hajawahi kupewa mtu yote hapa duniani. Nabii Suleiman alikuwa akimiliki jeshi la wanadamu, anamiliki jeshi la ndege, anamiliki jeshi la upepo, kila aina ya jeshi, jeshi la madini. Yaani leo anaweza akachukua upepo akauhamisha tu, wewe upepo nipeleke Maka sasa hivi, au nipeleke Amerika, basi muda huo tayari umepeleka. Mungu alimpa ufalme wa Nabii Suleiman. Sasa katika moja Nabii Suleiman siku moja alikuwa na ndege wake Hudi Hudi, kama nilivyokuambia, alikuwa akimiliki majeshi mbalimbali. Yule Hudi Hudi alikuwa kumuona Nabii Suleiman. Baada ya kuwa kumuona Hudi Hudi akasema, kwa nini mimi simuoni ndege wangu Hudi Hudi ameenda? La uadhibanahu adhaban shadida au la azbahanna, akirudi huyu nitamwadhibu au nitamchinja, au kama sivyo aje na hoja zenye kuingia katika akili ndio ambaye nitamsamehe. Kweli baada ya muda mchache yule ndege akarudi, anakeza famakatha ghaira ba'id, Faqala akhadtu bima lam tuhit bihi wa ji'tuka min saba'in binaba'in yaqin inni wajadtu imra'atan tamlikuhum wa utiyat min kulli shay wa laha 'arshun 'azim. Ndege akaleta taarifa kwa kiongozi wake ambaye Nabii Sulemani, akaambia mimi nimekuletea taarifa au nimekuletea habari ambazo wewe hujapata kuzisikia. Zipi, kulikoni? Ndege anasema mimi nimeenda huko nimemkuta Saba, kuna mwanamke anamiliki jeshi kubwa sana na ana kiti kikubwa sana cha enzi cha kifalme, na vile vile nimemkuta yeye na watu wake wanalisujudia jua au wanaliabudia jua kinyume na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Baada ya kusema maneno hayo kisa kirefu na kukusudia kule mbele kule, sasa yule mwanamama akasema, ya ayuhal mala inni ulqiya ilayya kitabun karim innahu min Sulaimana wa innahu bismillahir rahmanir rahim alla ta'alu alayya wa atuni muslimin. Mama yule anaambia wafuasi wake, jamani, wafuasi wangu, mimi umenijia ujumbe kutoka kwa Suleiman, ujumbe ambaye ameanza na kutaja jina la Allah kwamba anasema tumwende yeye sisi sote hali ya kuwa tayari tushasilimu. Basi yule mama baada ya kuambiwa majambo yale na kuwasomea wale watu wake, ikabidi akwambia ya ayyuhal mala'u aftuni fi amri ma kuntu qati'atan amran hatta tashhadun, enyi wafuasi wangu, naomba mnipe ushauri, naombeni fatwa katika hili jambo, mnasemaje? Sikiliza kauli waliosema wale wafuasi wake. Kalu wakasema kwamba sisi nahnu ulu quwa wa ulu ba'sin shadid wal amru ilaykum fanzuri madha ta'murin. Yaani wakajigamba kwamba sisi bana ndio watu wenye maguvu, sisi ni mabodigadi, tumejifundisha makomando, tuna uwezo wa kila aina, tunakusikiliza wewe bwana mkubwa wetu, tuambie kitu gani unatuamrisha sisi tukafanye hii kazi. Yaani kwa maana wako tayari kivita kivyovyote kwa lolote. Lakini mama yule alikuwa na busara, alichosema alisemaje? Qalat innal muluka idha dakhalu qaryatan afsaduha waja'alu a'izzata ahliha adhilla wa kadhalika yaf'alun. Kuna mambo matatu mama aliwaambia kwamba jamani, nyie sikilizeni, innal muluka idha dakhalu qarya, sifa ya viongozi wakati wanapoingia katika mji fulani, innal muluka idha dakhalu qaryatan afsaduha, kwanza wanakuja kuharibu ule mji, wanaweza wakasambaratisha mabomu, yakaja mabodigadi mbalimbali wakaharibu, wakavunjavunja majumba yenu yote mlikuwa mkimiliki, hatimaye na nyinyi mkasambaratika. Afsaduha wajalu a'izzat ahliha adhilla. Jambo la pili, wanawafanya wale watu ambao walikuwa ni ambaye wenye hali nzuri watakuwa madhalili. Kama walikuwa matajiri watakuwa maskini, ndio tayari washakuwa dhalili. Kama walikuwa na mamlaka katika serikali tayari washakuwa madhalili, kupigwa na nyanyaswa, atakamatwa kwa tayari washakuwa madhalili. Akasema wakadhalika yafalun, hivyo hivyo ndio desturi ya viongozi. Yafalun ni fi'il mudhari, fi'il mudhari inafidisha kwa tendo ambalo linaloendelea. Kwa hiyo ndio sifa ya viongozi kwamba wakiingia sehemu kikaidi jambo fulani, basi hiyo ndio desturi yao kwamba wataendelea kufanya hivyo ila antakuma saa. Kwa hiyo mama huyu hakuwasikiliza wale jamaa, alichotazama nini? Ina maana yeye na watu wake kule kuabudia jua na vile ambavyo visivyokuwa Mungu vilikuwa vina maslahi kwa wao, lakini alichotazama yeye sasa, je, leo tukisema sisi tukaidi amri ya huyu mfalme ambaye alituma ujumbe tukapigane, matokeo yake watu watakufa. Wakishakufa tayari kuna watu wataachwa wake zao wajane, wengine watakuwa watoto mayatima, wengine majumba yao yatavunjwavunjwa, miji itaharibiwa, mabiashara yatakufa. Kwa hiyo alichotazama kitu gani? Yale madhara. Ndio maana tukasema darul mafasidi muqaddamu ala jalbi masalih, yaani jambo ambalo la kuzuia madhara, misukosuko linapewa kipaumbele au linatangulizwa kuliko lile jambo ambalo lina maslahi. Kwa hiyo mama alitazama kanuni hiyo, na kama nilivyosema, hii ndio kanuni. Leo kwa mfano tuchunguze, tuna nchi mbalimbali leo zipo wapi? Tuna nchi ya Libya. Libya walikuwa wanapata kila wanachokitaka, leo wakashawishiwa, matokeo yake wakaanzisha vita. Leo iko wapi Libya? Ikaliki na haitorudia tena, sidhani jambo lile mpaka kinasimama kiama. Wewe mtu tokea akizaliwa anasomeshwa bure, anaolewa mke bure, analipwa mshahara, kila kitu anachokitaka anapewa na serikali. Serikali gani leo duniani leo utaratibu kama ule? Leo wapo wapi? Ndio sifa ya viongozi, wakiingia sehemu afsaduha, Wanaharibu ile mji tayari mji wameiharibu. Na vile vile wajalu aizzata ahliha adhila, wanawafanya wale ambaye watu waliokuwa mabodigadi wale, watu ambao wenye uwezo, matajiri, wenye mabiashara, wenye miliki majumba, wanakuwa ni wadhalili, madhaifu, watakamatwa, watawekwa ndani, wengine watauliwa, watateswa. Ndio kadhalika. Hiyo ndio desturi ya viongozi wote duniani, wana desturi kama hiyo. Kwa hiyo hata sisi jamani, kwa mfano hapo mbele kutakuja kipindi cha kampeni na uchaguzi, mnaweza watu wakakushawishi mkasha, jamani, tuingieni barabarani tuandameni. Sasa tizama, sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema idha aradta an taf'ala amran fatadabbar aqibatahu, jambo lolote utakapotaka kulifanya lichunguze mwisho wake. Je, serikali hii imekataza, mimi nikifanya mwisho wake unakuwaje? Mzuri au mbaya? Ukishakujua, ukishapata jawabu, fanya, au utakuwa na haki ya kutokufanya. Watukufu wa Kiislamu, tunaomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie sisi tuende kwa kufanya kazi ambayo tunasikia. Inna Allaha amarakum bi amrin bada'a fihi bi nafsihi wa thanna bi malaikatihi al-musabbihati bi qudusihi wa thalatha bikum ayyuha al-mu'minuna min bariyati jinnihi wa insihi. Faqala ta'ala mukhbiran wa amira, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina wa nabiyina maulana Muhammad imamul haramain sahibul hijratayn wa ala ali Muhammad. Fa ya ayyuha arrajuna minhu shafa'atan sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina wa nabiyyina maulana Muhammad nurul qalbi wa qurratul ayn, sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma arda anil khulafa'ir rashidin amiril mu'minin sayyidina Abi Bakr as-Siddiq wa Umar ibn al-Khattab wa Uthman ibn Affan wa Ali ibn Abi Talib. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat. Rabbana innaka qaribun mujibud da'awat ya qadi al-hajat wa ya kafi al-muhimmat birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin. Allahumma shattit shamlahum, Allahumma mazziq jama'ahum, Allahumma dammir diyarahum, Allahumma ansur man nasara dina Muhammad wa khadhul man khadhala dina Muhammad, waj'al Allahumma baldatana hadha aminatan mutma'inna wa sa'ir buldan al-muslimin. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina 'adhaban nar wa 'adhab ad-dayn wa 'adhab al-qabr, warzuqna nadhara ilayka al-karim birahmatika ya arhamar rahimin. Walhamdulillahi rabbil alamin. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Ibadallah, inna Allaha ya'muru bil 'adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Fadhkurullaha al-'azima yadhkurukum washkuruhu 'ala ni'amihi yazidkum, wa la dhikrullahi akbar. Aqimis salah, inna salata tanha 'anil fahsha'i wal munkar.
Kile kituo chako pendwa cha tiba asili na dua cha Ummu Shifa chini ya Maalim Shaban sasa kinatibu magonjwa yote sugu ikiambatanishwa na visomo mbalimbali. Yes, Ummu Shifa wanatibu presha, matatizo ya kichwa, matatizo ya macho, kisukari, miguu kufa ganzi, kutoshika ujauzito au kuharibika kwa ujauzito, matatizo ya nguvu za kiume, nuksi, mikosi, mashaitani pamoja na vifungo vya uchawi. Njoo wewe na familia yako uondokane na matatizo uliyokuwa nayo. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0755 78 24 78 au 0717 28 42 42 na 0625 57 52 72. Ummu Shifa, ukipona wewe na taifa pia limepona. Wote mnakaribishwa.